Kinakuisha uwepana tena tele ni mbwembwe unainama unainu mama. Yo, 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 ladies and gentlemen, of course, brothers and sisters, how you are? Au sio inakuwa this is of course ni Monday fulani, tuseme sio tuibless kama Blue Monday au tuseme Romantic Monday because the Romantic Monday ndio imeingia. Yeah, of course, on my beauty, mimi naitwa NGASSA KACHILI one more time na on air this time ni BNV, au sio? Usishangae kwa nini ma studio kuna mekundu mekundu na meupe meupe yamejaa humu ndani because humu ndani sisi tuna upendo na tunawakilisha huu mwezi kwa upendo zaidi. Ama naambiaje Posh?
Yeah.
Yeah, that is of course. Eh, bwana mjengoni nipo na dada mzuri au sio? The beautiful presenter another one tupo naye hapa tumechill. We are here kukusanua mchongo mzima wa tarehe 14 mwezi wa pili. Of course.
Valentine Day.
Yeah, that is. Sasa washikaji zangu nachotoka kufanya this time now. Of course tarehe 14 mchongo mzima itatoka best couple. Sio umeona Posh?
Ndio.
Umeona hayo mashavu? Yeah, kwenye kutoka best couple michuano ndio inaanza rasmi leo hii. Ilianza toka jana katika uzinduzi toka tarehe 1. Of course jana tulifanya uzinduzi fulani hivyo kikubwa hapa redioni. Sasa yeah, ilikuwa yeah, of course kulikuwa kuna vibe fulani kubwa sana na watu wameupokea kiupendo na ndio hivyo bwana.
Ilikuwa show bab kubwa.
Maana unajua si ndio katika huu mwezi miezi 12 huu ndio mwezi pekee wa kuwa romantic sana, unajua ile pale eh.
Huu mwezi wa mahaba.
Yeah, that is.
Inabidi ututambulishe umpendaye.
Yeah, of course that is. Kwa hiyo natakiwa kwa hiyo this time nataka kufanya kama una couple yako tucheki au sio? Tucheki, mcheki mimi, mcheki Posh, mcheki mtu yeyote unamjua wewe ambaye ni presenter kutoka Hope FM au then atatusanua couple yako ambayo unaiamini, lakini sisije couple za michongo michongo, no. Utakuja kukumbuka because utaenda lodge, utavumilia usiku mzima kulala na mwanamke. Eti mwanangu, wewe Posh unaweza kuvumilia hicho kitu?
Kulala?
Na mwanaume. Nasema nyinyi wanawake nyinyi mnakuwa mna roho ngumu, nyinyi mnaweza nyinyi.
Ah, sisi tunaweza.
Eh, wanawake wanaweza, shida kwa mwanaume.
Jambo la kawaida.
Eh, unaweza ukasema una couple yako ya mchongo kaileta hapa afu mwisho wa siku mwanaume akavunja heshima na vitu kama vile pale, but inakuwa sio vizuri. Make sure tu couple yako naiamini, mnakuja mjengoni sisi tuna yeah, wako kwa peke yako.
Unajua ni wakwako peke yako.
Sio kafika pale tena, hey, mkaanza kuunganisha. Sisi hatutaki kitu kama hicho. Yeah, that is. Wewe Posh kwa upande wako vipi? Maana mapresenter pia tumeambiwa tarehe 14 tujipange kuja na wapenda nao.
Ah, mimi am not taken. Niko single.
Kwa nini? Why you are single?
Maamuzi tu nimeamua.
Kweli serious?
Serious.
Hizi nywele ulivyotengeneza siku hizi naona umenawiri kishenzi, yani weeks au nini vitu kama vile. Unataka kuniambia unahudumia mwenyewe au unahudumiwa?
Ah, mwanzoni nilikuwa na mahusiano ila kwa sasa najimudu.
Unajimudu. Kwa muda gani sasa hivi umebreak?
Ah, na kama mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. It means last year, si ndio hivyo?
Mm.
Yeah, of course sio mbaya sana. Sasa wewe Posh tukushauri nini? Lakini make sure unatafuta, bado una muda bana. Make sure unatafuta zati na kwa unyama sana, au sio? Kwa hiyo ndo kama hivyo, hii hapa Romantic Month nimeingia na leo ndo first Monday ya Februari hapa, au sio?
Yeah.
Make sure tu mshikaji wangu wa mchongo anausamkia mapema because vitu vizuri vinakuja tarehe 14 kutoka kuna mazawadi ya kutosha. Hebu angalia hapo, unapewa t-shirt, unapewa msosi dina, yani wa kuishi. Sema bana, unajua mapenzi bana. Hivi ukiulizwa mapenzi ni nini, hapo utasema nini? Mapenzi ni nini mfano kiambo kuelezea?
Yaani kiufupi hakunaga definition sahihi ya mapenzi.
Mi na wazo moja. Mimi nasiki mapenzi mtu anaelezea namna ilivyomkuta.
Kila mtu ana namna yake.
Yeah, yani kwa mfano kama wewe unaweza kuuliza mapenzi nini ukaeleza mimi bwana mwezi mmoja uliopita mapenzi yalinifanya moja mbili tatu, niliachika hivi, pengine labda nilikuwa sijui kupika, labda pengine nilikuwa sijui kufanya na vitu kama vile pale, si ndio hivyo? That's why kwa utaelezea kwa upande wako. But ndio hivyo mimi naisiki sana sana because hii neno love, hii love kama love kuielezea kusema kwa jana tulishindwa hapa studio. Kila mtu alikuwa akielezea hisia, mtu anakuja na point nyingine tofauti. That's why kwa mchongo mzima ndio ulikuwa hapo mshikaji wangu. This is BNV Burudani na Vijana, your best entertainment show inayopatikana 7 kamili mpaka 10 kamili. Washikaji zangu tupo sana hapa, au sio? Tunakula breakdown, lakini hapa tulikuwa tunakusanua mchongo. Make sure.
Yap.
Make sure unakuja na couple yako na iamini, lakini pia muda bado unao. Unajua muda bado unao kutafuta vitu kama vile pale. That is. Tunakula break then tutarudi washikaji zangu. Endelea kuchill hapo hapo, mastori yatakuwepo na kuna msipoangalia kuna interview itadondoka hapa ndani. That's why my man. Endelea kuchill 98.1, this is Hope FM.